Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Karima Story.
Yeah.
Huyu ni mtu na bosi wake.
Mtu na bosi wake. Yep.
Wana
Familia kama familia. Unajua soga namtangazia hadi yale nguo zake zile, mara sipita Mobeto stylish utapata nguo kama hiyo ya Hamisa Mobetto. Kama manake ni mtu na bosi wake. Anamtangazia anakula chochote, ni kama vile tu Kalima Story. Yaani maanake hao wote Fred Vunjabei na Kalima Story na Kalima Story ni mtu na bosi wake. Hamisa Mobetto na Fred na Kalima Story ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo anawajua wote vizuri kiundani. Yaani Fred anamjua na Hamisa anamjua. Kwa hiyo anaweza kuwa anajua kwamba Hamisa na Fred Vunjabei wana mahusiano kweli au hawana. Kwa sababu wote ni mabosi wake.
Kwa sababu wote ni mabosi wake.
Mabosi wake.
Hapo mwongea kitu cha msingi sana. Sasa tuliona Mange Kimambi yeye bwana baada ya Hamisa kuwa amehojiwa kwamba una mahusiano na Fred Vunjabei, akasema hapana.
Yep. Okay. Sawa sawa.
Ndoa ambayo inaenda kufungwa na Fred Vunjabei tarehe 16, Hamisa Mobetto unaijua? Akasema hapana, mimi sijapewa hata taarifa.
Hapana. Okay. Sijui chochote.
Kwa kama sijapewa taarifa maana yake siwezi kuwa msemaji wa hiyo ndoa.
Sawa sawa.
Naona Mange Kimambi akasema wewe, tunakumbuka Hamisa jamani, hata kwa Mange Kimambi, hata kwa Diamond alisemaga kwamba ile mimba ya Dylan sio ya Diamond.
Sawa sawa.
Aliendaga kufanya pale interview Clouds, akakana kabisa kwamba sio ya Diamond, mpaka siku alipovurugwa ndo akaja akasema kwamba bwana mambo yamekuwa ya moto na chemke hivi anatokota.
Ni ya mtu mwingine kabisa. Mambo yamekuwa ya moto. Yeah.
Ndo akaja akasema kwamba bwana, hii mimba ni ya Mondi.
Ni ya Mondi.
Kwa hiyo ni bingwa kukana, ni bingwa kukanisha mambo.
Okay. Sawa.
Kalima Story bwana naye amekuja kuweka hiyo interview ambapo Kalima Story anasema kwamba Hamisa Mobetto anasema kwamba yeye hana mahusiano na Fred Vunjabei.
Hamisa Mobetto. Okay.
Kalima Story akaja akaandika kwamba hivi hakuna binadamu aliyeweza kugundua mashine inayosoma ubongo wa mtu pamoja na moyo wake kama unasema ukweli au uongo.
Kwa manake anachokimaanisha ni kwamba Hamisa hapo anaongopea sasa kwamba hakuna mtu aliyegundua mashine ya kuweza kugundua ubongo wa mtu hapa anawaza nini au na moyo wake, kama anachokiongea ni cha uongo au ni ukweli.
Labda au ni ukweli.
Okay?
Akaendelea kusema kwamba itoshe kusema kwamba Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei ni washikaji. Alafu akacheka.
Okay. Huenda yeye anajua ukweli.
Wewe unajua kweli?
Huenda anajua ukweli ndani yake kwamba hawa ni wapenzi, lakini basi tu wameshaamua kutufanyia hizi figisu, wanatuficha.
Kwa sasa kwamba macho ya dada Hamisa hayatulii, na mama aliniambia ukitaka kujua kama mtu anasema ukweli mwangalie machoni. Ni kweli nyie hawa watu ni washikaji wa mahusiano.
Ni washikaji. Ni washikaji
Kwamba hawa watu ni washikaji wa mahusiano.
wa mahusiano. Kwa hapa akasema Kalima Story kwamba ni kwamba itoshe kusema kwamba Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei ni washikaji, lakini huyu hapa ameongezea wa mahusiano.
Ni washikaji. Ni washikaji wa mahusiano.
Wa mahusiano. Sawa sawa bana.
Kwa macho ya Hamisa hayatulii.
Hayatulia, anapepesa pepesa kila kona. Kwa hiyo inamaanisha kwamba anachokiongea ni cha uongo, hakuna ukweli ndani yake. Kwa maana yake ni mpenzi wa Fred Vunjabei.
Okay. Wewe unasemaje?
Mimi na pia nina asilimia nyingi sana za kusema wana mahusiano. Yaani kama kwenye asilimia basi ni kama 70 hivi, halafu za hawana mahusiano ni kama 30. Kwa maana yake mimi asilimia kubwa naweza kusema Hamisa na Fred Vunjabei wana mahusiano. Ndio maana hata dada wa taifa Mange Kimambi kasema kwamba Hamisa ni bingwa kukana. Kwa hiyo ni kawaida yake kukana, yani kusema kwamba sijafanya hiki sio mimi. Kwa maana yake ndo anamjua toka zamani kwamba waga ni mtaalamu wa kukana sana huyo hapo. Unaweza kumwambia wewe una mahusiano na mtu fulani, akasema hapana. Una kitu unafanya kile na hiki, hapana. Kwa hiyo ni mtaalamu wa kukana vitu. Kwa hiyo mimi naamini hapo tu ameamua kukana, lakini ukweli ipo siku utawekwa wazi. Ni swala la muda wanasema watu.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba video hii naomba itunzwe jamani, naomba itunzwe, ipo siku itarudiwa rudiwa.
Okay? Itunzwe. Kwamba anayesema kwamba ni hawana mahusiano, afu wakaja wakasema wakaja kugundulika wana mahusiano, wataitumia.
Huyu mwingine akasema kwamba mimi nimerudi kutazama macho ya Hamisa, ni kweli anapepesa pepesa sana. Kwa sababu kwamba sana, yani hata mmeo ukitaka kujua kwamba mwanamke fulani anatoka naye, unapomuuliza muangalie usoni tu, walai jibu utapata.
Wanawake hawana mbinu.
Mfano na mbinu za kijeshi hao. Sasa hapa ni mwendo wa kuvaa miwani meusi, unioni macho. Toa miwani yako. Usinipangie. Kumbe kwenye macho kuna pepesa ni hatari, nishachanganyikiwa, lakini mimi nakuona fresh, wewe unioni.
Kwaga ni kweli.
Inaonekana ni kweli ya. Kwa hiyo
Mtu unakuwa niangalie usoni alafu niambie utoke na yule mwanaume.
niangalie usoni unamkazia. Yule mwanamke jana uko naye, unajua bana. Kuna wengine wanakaza. Mimi hapo nishagundua mbinu ya kijeshi, maana yake hapo mimi ni kumkazia tu mwanamke.
Kwa sasa kwamba moja ya tabia za kisaikolojia, ukitaka kujua kama mtu anachokwambia ni cha ukweli ama ni cha uongo, basi tazama maeneo matatu kwenye body language yake. Kwanza, ukiona vidole vya mikononi havitulii, mara anajikuna kichwani na wakati chawa hana, basi jua unadanganywa. Ama ukiona vidole vya miguuni ama mguu mmoja hautulii, tambua kuwa unadanganywa. Kingine, mtazame macho. Anasema kisha muache uone anavyotapatapa na kigugumizi cha maneno, hata kama ni fasaha wa kuongea, basi atajingatangata sana kama mtu asiyejua kuongea. Ogopa sana mtu anayekwambia kitu huku anajikuna chawa wasiokuwepo kichwani. Hakunaga ukweli hapo hata kidogo.
Watu wana mambo. Watu wako vizuri sana. Kwamba angalia vidole vya miguu, angalia vidole vya mikono, na mara yanashika kichwani, mwangalie hata kama ni
Anajikuna kuna hivi, unajua katika moja kati
kwa mtu apojue kwamba kwa hapa Hamisa amegundua ni uongo. Anaodanganya. Haya bana, Hamisa ameshaumbuka huko na saikolojia anakuambia umedanganya.
Sasa kwamba ila huyu dada anahitaji maombi ya kitaifa kwa dini zote mbili. Waya amekuwa mtu wa kukanwa mpaka mahusiano yanakufa. Mimi nasema waganga wa huyu dada wana kesi ya kujibu. Anasema waja sio ya kwamba wana kesi ya kutujibu waja, sio kwa mikosi hii. Yaani yeye ataishia kupashwa kiporo tu, alafu inakuwaje sasa?
Mwisho wa siku. Kwa maana yake anahitaji maombi ya dini zote mbili, yani Wakristo na Waislamu.
Anahitaji ya taifa ya dini zote mbili.
Uwanja wa Taifa pale. Hapo namuombea Hamisa ni kama vile hivyo kwa kama
Lakini angesema labda imani zote tatu za Kikristo, Kiislamu pamoja na kimila.
Okay. Wale ambao wana dini ni wale ambao waamini katika Mungu, wanaamini katika majitujitu nini, wote uwanja wa Taifa kama tulivyoombeaga mheshimiwa alipotangazaga siku tatu za maombezi ya kwa ajili ya corona.
Mila. Mpaka watu wa mila.
Wote kwamba kwa imani yako tunaombea taifa kwa ajili ya janga la corona.
Kwa imani yako uombee Hamisa.
Watu wana mambo kwamba sisi tuache shughuli zetu kumuombea Hamisa.
Sasa kwamba lakini Chuchunge ndio alivyo, inabidi tumzoee tu la jamani. Lakini kumbuka hata kwa kwamba kukumbuka hata kwa siku za nyuma alikana mimba ya Dylan hivyo hivyo. Mbona Fred Vunjabei kamchezea sana? Yaani hatulizi macho muda wote, yupo juu juu tu. Hapo ndo nimegundua anasema uongo kabisa.
Watu wameshamshtukia.
Sema kabisa ndo siku zote kanaongeaga hivyo, macho yake aga hatulii au kanasemaga vitu vyote.
Basi nataka ugundue ni vya uongo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.